Lakini nimekuletea matunda.
Asante, nimeshiba.
Maya.
Salma! Salma!
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya usafi ofisini kwa Selina.
Na huko ndiko mlikokutana, si ndio?
Ndio.
Elimu yako? Usijibu. Kulingana na kazi yako, ni wazi kabisa umeishia darasa la 7.
Ni form 4. Nimeishia form 4.
Mamangu hakuwepo muda wote. Aliniacha nikiwa na mamangu mdogo ambaye alikuwa ni mlemavu. Tukijihudumia wenyewe. Na akirudi anatupatia pesa matumizi.
Bwana mama, tulia tu, tuko nje ya muda huu. Geuka huku. Fumba macho. Fumba macho. Mama, niangalie.
Mama, kwa jinsi ulivyopendeza, hilo buzu utakalolipata leo litafaidije? Maana umewaka baraa. Wahenga wanasemaga ng'ombe hazeeki maini, leo nimeamini. Wapi Mama Tina?
Hebu gonga shoga yangu.
Shoga yangu ile buzu
umenoga.
Umependeza mno.
Kuna nini?
Mwangalie mamako.
Kapendeza balaa.
Nauliza nyinyi. Nini kinaendelea?
Tina mwanangu, nisaidie. Hii sio sawa kabisa unachonifanyia.
Geuka. Hii sio sawa kabisa.
Nisaidie mwanangu. Hii sio sawa kabisa.
Nauliza kwa mara ya mwisho. Nani ambaye amemfanyia mamangu hivi kama kituko?
Sio mbaya lakini. Twende, mteja anakusubiri.
Mwache. Mamangu, hiyo sio kazi yake. Kwa nini mnamfanyia hivi lakini? Kwa nini?
Sasa kama umeshindwa kufanya majukumu yako, kwa nini mama yako asichukue nafasi yako? Nasikiliza huo mpango wako. Nasikiliza huo mpango wako utakaomvunja Tina.
Tina anampenda sana mama yake na anaweza kufanya kila kitu ili kumlinda.
Na
muingize mama yake kwenye mchezo, lazima Tina atatoka kuja kumuokoa.
Hakuna mteja anaweza kumnunua yule kikongwe.
Sio kama unamuuza kweli, ni unamtumia tu kama chambo ili Tina atoke ndani.
Nisikilize kwa makini. Kila mtu aliyeko hapa ndani anatakiwa kulipia kwa kila kitu anachokipata.
Yes, nimesema mimi silipi. Basi niondoke.
Unajua kabisa tuwezi kufanya hivyo.
Lakini mbona mimi kazi zote za humu ndani nafanya?
Na hata kupika pia napika, kila kitu nakifanya.
Ni sawa, lakini pia unapaswa kulipia nafasi ya mwanao. Tuondoke. Mteja anakusubiri.
Jamani, niacheni. Mbona nyinyi kama wanangu, msinifanyie hivyo.
Nisikilize kwa makini. Sihitaji unipotezee muda. Tuondoke.
Tina, Tina mwanangu. Utaacha mamako nidhalilike, si ndio mwanangu?
Wewe kikongwe wewe. Sihitaji unipotezee muda wangu.
Msinifanyie hivyo jamani. Mimi ni sawa kama mama yenu tu. Kwa nini mnataka kunidhalilisha?
Sikiliza wewe. Sihitaji mnipotezee muda. Tuondoke.
Mwacheni!
Nisikilize. Siwezi na haitowezekana kufanya hivyo.
Sawa. Nitafanya vile ambavyo nyinyi mnataka. Nitafanya. Nitafanya.
Rebeka, hakikisha yule anapendeza.
Sawa boss. Najua wazazi hufanya kila kitu kwa watoto wao, lakini sijawahi kuona mzazi ambaye anaokoa ngozi yake kwa kafara ya mtoto wake.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ile kutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe.
Selina,
Ulikuwa wapi?
kuna issue nilikuwa nafuatilia.
Na simu yako mbona ulikuwa upokei?
Sikusikia, ilikuwa silence.
Kevi, usitaki kuniambia siku nzima haujagusa simu yako na upo nayo mfukoni. Na kuona tu hauko sawa toka jana usiku. Kama kuna tatizo niambie kuliko kunifanyia mambo ya ajabu ajabu.
Nipo sawa, nimeshakwambia.
Unajua Kevi, sipendagi uongo kabisa.
Nimekuambia ukweli.
Unaweza kuniambia pesa zote hizo umezitoa wapi Kevi?
Unaangalia ndugu zako?
Tunaangalia mpira baba. Sijui tena mambo yetu haya vijana.
Pole sana kwa uchovu lakini.
Hamna shida, niko sawa kabisa. Sijui wewe.
Niko sawa.
Vipi kuhusu kesi ya Selina? Kuna maendeleo yoyote yale?
Bado tunajitahidi. Tuna uhakika watapatikana tu, hawajaenda mbali. Kwa sababu wanajua wanatafutwa na polisi. Kutakuwa kuna sehemu wamejificha.
Sawa, uko sahihi. Vipi kuhusu wewe na Selina?
Tupo sawa. Kwa nini umeuliza?
Nilisikia siku ulivyokuwa unaongea na mama yako, lakini kwa nini usimwache Selina akaendelea na maisha yake? Na wewe ukatafuta mwanamke mwingine ambaye unaweza ukamuoa na mkaendelea na maisha yenu tu.
Nataka kufanya hivyo, lakini nataka kuona Selina akiwa salama, maana nahisi yule mwanaume si sahihi kabisa kwake.
Kwa nini umesema hivyo? Na hujamjua hata kwa siku nyingi.
Kwa sababu mke wake alikuwa na mahusiano ya karibu na Tom, na wameondoka naye.
Ya kweli hapo?
Ndiyo baba, mwenyewe anadai ameachana naye, lakini hata siamini.
Na Selina mwenyewe anasemaje?
Unajua alivyo mbishi, sidhani kama nitamwambia akanielewa. Nasubiri Tom apatikane, ndo tutajua ukweli.
Usijali mwanangu. Lakini hapo ninachotaka kukushauri, kuwa makini sana. Na hakikisha mama yako hajui chochote kuhusiana na hili. Anaweza kavuruga zaidi ya vile ambavyo amevuruga.
Unamaanisha nini?
Hakuna kitu mwanangu. Endelea tu kufuatilia kesi. Uwe na usiku mwema.
Na kwako pia baba.
Haya.
Chris Bando, Bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, Bei Kitonga.
Nimekuuliza swali Kevi. Pesa zote hizi umezitoa wapi?
Hizo sio pesa zangu.
Hata mimi sio pesa zangu. Humu ndani tunakaa wawili tu. Kwa hiyo unataka kuniambia hizo pesa zimetembea zenyewe zimekuja humu ndani?
Namaanisha nilikuja nazo mimi, lakini sio za kwangu.
Sikuelewi Kevi. Unasema pesa sio zako lakini umekuja nazo nyumbani. Nikueleweje Kevi? Au mimi nilikusoma vibaya?
Unanielewa vibaya Selina.
Basi nifanye nikuelewe vizuri. Nieleweshe nikuelewe.
Hizo pesa ni za Neli. Neli yule rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndiyo, nilikuwa naye jana. Alikuwa ameenda kutoa, lakini alipigiwa simu kuna mahali alienda. Na kwa kuwa mimi nilikuwa nakuja nyumbani, akanipa nije nazo kwa usalama zaidi, asije akazipoteza wakaibiwa. Sasa unajua mambo mengi sasa hivi mjini.
Kwa usalama zaidi. Na ndio kaziacha hapa, eti?
Nilizisahau tu, na sio kama zingeibiwa. Hau nyumbani kwetu hapa sio sehemu salama. Nitamrudishia kesho.
Basi sawa. Peleka chumbani alafu uje ule, sawa?
Sitaki unilembe sana Rebeka.
Haya, uko tayari? Una uhakika unaweza kufanya hivi?
Kama nataka kutoka hapa mapema, natakiwa kuanza kazi haraka sana. Nahitaji kupata hiyo simu haraka. Tena kwa alichonifanyia, wamenirahisishia kazi. Hakuna atakayenistukia kwa kile nitakachokifanya.
Uko sahihi. Unatakiwa kuondoka. Kuwa makini.
Asante.
Lakini umebeba ile dawa nilokupatia?
Ndiyo.
Kuwa makini. Na mimi nitatafuta kwa upande wangu.
Poa.
Kwani uliamua tutoke? Ovyo.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe.
Hakika wewe ni mrembo kama ulivyosema. Sogea mrembo.
Mbona haraka sana? Kwa nini tusipate kinywaji kwanza afu tukazungumza?
Hivi unajua kama nimelipia kwa masaa?
Niliambiwa wewe ni VIP. Kwa nini usiongeze dau ili uspendi muda mwingi na mimi?
Oh, kwa mtoto mzuri kama wewe, hata mwaka mzima naweza kukaa na wewe.
Vizuri. Kwa ajili yako.
Hakika hata mimi naona.
Ukimaliza kunywa iko kinywaji, tulale sasa.
Hakika ni kitamu. Nadhani hata utakuwa mtamu pia.
Ni nini hiki nakisikia?
Umesikia nini?
Kwamba umempeleka Tina kwa mteja na unataka kijitokeze kama kilichotokea siku ile, sio?
Yale matokeo yalikuja kwa sababu ulikuwa unamlegeza sana.
Vipi kama akimpiga mteja mwingine itakuwaje? Unataka tupoteze wateja wote?
Usijali, hawezi kufanya hicho tena.
Kwa nini unafanya maamuzi pasina kuniambia?
Kwa nini nikwambie? Maamuzi niliyoyafanya ni kwa faida yetu. Sioni tatizo hapo.
Unajisahau Deo, kwamba mimi ndio boss.
Wewe ndo bosi. Nisikilize. Wewe ulikuwa bosi zamani. Kwa sasa mimi ndio bosi. Hii biashara nimeitoa chini mpaka kufika hapa. Wewe ilikushinda kabisa. Na ninachofanya mimi ni kukupa hifadhi wewe, na unapaswa kushukuru kwa hilo. Hiki ninachokifanya ni kwa faida yetu.
Bosi vipi? Uko sawa?
Alvin, naona kuna mtu anaota mapembe.
Sasa kazi yangu ianze. Hakuna simu.
Selina, unaonaje kama nikienda kujitambulisha kwa wazazi wake Jude?
Ukajitambulishe?
Ndiyo. Uliniambia kuwa wale ni wazazi wako wa pili. Wamekulea. Na mimi nimeona sio vyema kuendelea kuishi na wewe hapa, hali ya kuwa wao hawanijui. Sio adabu kabisa.
Una uhakika?
Ndiyo. Nina malengo na wewe Selina. Na sitaki kuendelea kukaa na wewe kishikaji kama hivi.
Asante sana Kevi. Nilikuwa nafikiria kukwambia, lakini nikawa na sita. Nikihofia kuwa naweza kuwa nakusukuma sana. Na wewe hujafikiria kitu kama hicho. Sikutaka nionekane napeleka mambo kwa haraka.
Nilikuwa nafikiria na kukusanya ujasiri. Kama unavyojua, kuwaona wakwe sio swala la kitoto.
Asante sana.
Na unaonaje kama tukienda leo?
Leo. Leo.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ilikutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta, lakini bado bado natafuta, bado bado natafuta. Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje